Habari ya asubuhi, naamini umeamka salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni Jumamosi. Kama vile nilivyokuambia, tunaelekea kilele cha kumalizia wiki ambapo tumeona Mwenyezi Mungu akitulinda na akituongoza. Zaidi ya yote, amekuwa akifanya mema katika nafsi zetu na yale ambayo tumemuomba. Tumemuona akiwa Mungu mwema kwa kutujalia na kuweza kutuinua, na zaidi ya yote akitupigania na kutuweka kuwa hai. Matatizo mengi yanakuja hapa duniani kama mavumbi yanatusomba, lakini wale ambao tunaamini Mwenyezi Mungu, hakika tumeweza kusimama, tumeweza kuwa washujaa kwa kuwa Mwenyezi Mungu kutokana na neno lake, jinsi ambavyo tumekuwa tukifunzwa, tunasimama. Hivyo basi nakualika katika Manyunyu ya Baraka. Majina yangu naitwa Brian Nzioki. Manyunyu ya Baraka siku ya leo, Reverend Shem kutoka ABC Imara Daima Nairobi atakuwa anatuongoza kwa kutulisha na neno. Na zaidi ya yote nakualika ili tukashirikiane.
Mtazamaji, ningependa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Mimi si jambo, ninafurahia katika jina la Yesu. Ni siku nyingine Bwana ametubarikia na ili tuweze kunena neno lake, na ningependa kwanza tuombe kwa pamoja. Mungu shaye milele, Baba wa mwana wako Yesu Kristo, uliyemtoa kama dhabihu kwa ajili ya maisha yetu, tunakushukuru tukijiachilia mikononi mwako kwa ajili ya neno iliyo mbele yetu. Baba, unene nasi kupitia kwa andiko lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, siku ya leo ikiwa Jumamosi, ninapenda tuweze kunena neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Ruth. Kifungu ni cha kwanza, tasoma mstari wa kwanza na hata wa 5, na niruke niende wa 19 na hata wa 21. Basi tusome kwa pamoja. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Kaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moab, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mke wake aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moab, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwana wake na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moab, na jina la mmoja aliitwa Olipa, na jina la pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wana wawili na mume pia, Naomi na wekweze wa Moabi. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwepo na wakwaze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Ninaruka niende mstari ule wa 19. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi na nilitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikawa Bwana ameshuhudia juu yangu, na Mwenyezi Mungu amenitesa. Mtazamaji, neno ya siku ya leo ile ningependa tuongee ni usibanduke mahali uliko kwa sababu ya shida ulio nayo, bali umuite Mungu ukiwa mahali pale. Mahali tumesoma habari ya Naomi wa huko Bethlehemu, na wakati ule Bethlehemu kulitokezea njaa, na wakati kulitokezea njaa wakahama yeye na mume wake na watoto wake wawili, na wakaenda Moabu, na ili kwanza njaa ipite. Na wakati Naomi alienda na mume wake na watoto wake wawili, Biblia inasema walipofika huko Moabu, mume wake alikufa. Naomi akaacha na watoto wake wawili. Watoto wakaoa wanawake wa Moabu. Baada ya muda, hata kabla wale wamama wako wamezaa, wale vijana wakafa wawili. Naomi akambaki bila mume, Naomi akambaki bila wana. Ameachwa na wale wasichana waliokuwa wameoleka na watoto wake. Na wakati ule moyo wake ukawa mzito. Yeye ana mume, yeye hana watoto. Na wakati huo akafadhaika mno na akaumia kwa moyo wake. Biblia inasema wakiishi watatu, wakiwa wajane watatu, akasikia Bethlehemu kumenyesha na chakula imekuwa. Hivyo basi akataka kurudi Bethlehemu. Na wakati alirudi Bethlehemu, kabla hajarudi, mmoja akawaambia warudi hawa wake wa watoto wake, maana yeye ana uwezo wa kuzaa tena. Na sheria ilikuwa kama mtu ameachwa, maybe nduguye mume wake amchukue. Naomi ana mume, zaidi ya yote ana mtoto mwingine. Akawasihi warudi. Tunaona mmoja akirudi na mmoja anaitwa Ruth akakataa, wakaenda. Mstari wa 19 kwa kile kifungu cha kwanza, walipofika wamama walimwangalia kwa umbali, na maana wamekaa bila kumuona, na zaidi ya yote amedhoofika kwa shida na stress amekuwa nazo. Wakaulizana, je, yule si anafanana na Naomi? Walipoona ni yeye na wakamuita Naomi, Biblia inasema alikataa kuitwa Naomi, akasema msiniite Naomi, niteni Mara.
Uchungu mabaya, sababu nilitoka mahala hapa nimejaa na nimerudi bila chochote. Hata akazidi na kusema ni kama Mungu amemtesa. Na wakati huo watu walipomuita ile jina lake, yeye mwenyewe alikataa. Nataka kusema nini siku ya leo mtazamaji? Nimesema mahali uliko usibanduke, sababu kuna shida imetokea. Mwite Mungu ukiwa mahali pale, maana unapotoka uende nje utapata mabaya zaidi. Naomi alitoka kwa sababu ya njaa, na naamini ya kwamba watu wa Bethlehemu wote hawakutoka, kuna wengine na wengi walibaki, na zaidi ya yote waliweza kusurvive. Lakini yeye akatoka na akaenda Moab. Moab, mume akafa, watoto wakafa, akarudi bila chochote. Wakati mwingi mtazamaji, tunapokumbwa na dhiki na shida fulani, yale yanakuja kwa mafikira yetu ni kuama kama Naomi, ni kutoka mahali tuliko tukatafute mahali kuna amani kwingine. Nataka kukuambia mahali unaenda, jinsi Naomi alipata mabaya zaidi, huenda ukienda kule utapata zaidi ya Naomi. Maisha ya shida ya kimaisha yakitokezea kwako, usifikirie hata kuhama mahali uliko. Mwite Mungu ukiwa mahali pale, maana yeye anaona shida yako na ako kila mahali na anatambua jinsi anavyostahili kukusaidia. Naomi angeita Mungu, njaa imekuja Bethlehemu na mimi sina namna, na mimi sina jinsi ya kuenenda na mbele. Bwana angemjibu na kuona jinsi ya kuishi pale. Lakini kwa mafikira ya Naomi aliona kuhama na mume wake kuenda Moabu ndio watapata usaidizi, lakini walipata mabaya zaidi. Unapoishi ulimwenguni huu, mambo kama yale yalikumba Naomi na familia yatakukumba, na watu wengi watakuchukia. Usitoke mahali uliko, maana watu wanakuchukia. Kaa pale na uite Mungu, badala ya chuki alete amani. Usihame kwa lile boma, maana kuna shida liko kwa lile boma. Unaenda kwa lingine unapata shida mbaya na nyingi kuliko ile uliacha. Naomi aliona Bethlehemu kuna njaa, akaenda Moab. Lakini Moab hata kama hakukuwa njaa, kulikuwa na kifo. Watu wanapokuonea wivu, usibanduke. Ita neema ya Bwana itoshe kwao na kwako. Maana ukihama na ukatafute kwingine ukae, labda mahali unaenda wewe umeacha wale wanakuonea wivu, utaenda kwa wale watakuua. Umeacha wale wanakuchukia, utaenda kwa wale watakumalizia. Naomi alitoka Bethlehemu kwa ajili ya njaa, kwenda Moab alipata kifo. Na hata wakati mwingi ninaona watu hata wakati mwingine wakitoka mahala hapa, hata kama ni kwa makanisa, unaona mtu anahama kanisa hili anaenda lingine, ni kama kuna kanisa limetengeneza Mungu wao. Mungu ni mmoja, na unapohama ama kwa sababu nyingine, lakini sio kuhama kwa sababu ati Kanisa alimwabudu Mungu. Unahama kwa sababu yako mwenyewe na umuite Mungu hata mahali uliko na ile kanisa uliko, kama ni neema atalitosha ukiwa pale. Hakuna kanisa lina Mungu wake. Shida ikitokezea kwa kanisa unahama uende lingine. Hapana. Muite Mungu, neema itatosha ukiwa pale. Hata kwa mboma, mume akikosana na mke, wewe acha kwenda kutafuta mwingine. Hata yule utatafuta sio malaika, ni mke. Mwanamke, kukiwa hakuna utulivu kwa boma lako, kwenda kwenu sio suluhu. Mwite Mungu ukiwa pale, utaenda na upate mabaya mbele. Mwite Mungu ukiwa pale, hakuna suluhu ya kutoka. Suluhu itapatikana ukimuita Mungu hata ukiwa kwa ile shida. Hata wale tunatambua wanganga sana, mambo yakitokezea, wachana na kushughulika na wanganga, mwite Mungu. Mungu ni mwaminifu, atatengeneza njia zako. Naomi alitoka Bethlehemu akiongopa shida, lakini Moabu alipata mabaya kuliko mahali alitoka. Usitoke mahali uliko, usibanduke juu ya shida. Mwite Mungu ukiwa pale, Mungu atafanikisha yale ulio nayo na yale yanakusumbua. Kufukuza mume, kufukuza mke sio suluhu, na hata kuacha mume uende kwenu sio suluhu. Suluhu itapatikana ukimuita Mungu ukiwa mahali uliko, atengeneze na atulize boma lako. Naomi aliona njaa, lakini akafika Moab akapata kifo. Akaenda amenjaa, akarudi hana kitu. Wewe ukimbanduka na utoke na uache, badala ya kumuita Mungu uende na njia zako, nataka kukwambia mtazamaji, utarudi bila chochote kama Naomi. Muite Mungu ukiwa mahali uliko. Hata shida iwe ngumu namna gani, muite Mungu. Ako kila mahali, analijua na analitambua vema. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Basi mtazamaji, tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kweli familia la Naomi lilitoka Bethlehemu kwa ajili ya njaa, na walipoenda Moab walipata mabaya zaidi. Na umetufunulia siku ya leo, badala ya kuhama la kutoka, tukuite tukiwa mahali pale, na wewe utasimama na utatusaidia. Baba, jinsi Naomi alivyosema tusimuite Naomi tena, maana amepungukiwa na mengi. Hata sisi ni mengi yametusumbua na tukahama na tukapata mabaya kuliko yale tulikuwa nayo mbeleni. Baba, tunaomba utusamee na tunaomba uturudishie yale yamepotelea mahali tuliweza kwenda. Bwana, turejeshe kwa njia zako, turudishe kwa Mwenyezi Mungu mahali tunapostahili, turudishe kwa neema yako, turudishe kwa amani yako Bwana, turudishe, tusirudi Mwenyezi Mungu bila chochote kama Naomi. Na kama tumerudi bila Bwana, pia ututafutie, maana kwako nao umejaa. Alienda amejaa, amerudi kama hana kitu. Hivyo basi ni wengi tumefanya kama yeye.
Bwana tujalie na ututunikie mema kila wakati. Tunaomba mchana wote ukae nasi, tunapo hata jioni tuweze kuimba nyimbo za zaburi kwako. Bariki mtazamaji, zaidi ya yote zidi kutufundisha ili neno lako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Mtazamaji, ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu na uwe na mchana mwema. Amina.
Shukran sana kwa kuteua wakati wako ili tukapate kusikia neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli na njia ambayo kila mmoja naamini ya kwamba amebarikiwa. Nami naomba Mwenyezi Mungu neno hilo likawa na manufaa katika maisha ya kila mmoja, na neno hilo likawa na mazao mema katika nafsi ya kila mmoja. Zaidi ya yote Mwenyezi Mungu akatupiganie, akatuongoze, akatulinde na akatufanye kuwa washindi katika jina lake Yesu Kristo. Naamini ya kwamba umebarikiwa na kutakia wewe siku njema, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu na akulinde na akuongoze hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sina mengi, kwa heri ya kuonana.